Kama kuna jambo lolote uliliona ni gumu kwenye maisha yako, uliliona ni zito kwenye maisha yako, na kuna wakati lilipelekea kuchosha hata moyo wako, kuichosha hata akili, kuielemea hata fahamu yako, naomba nikwambie jambo moja. Kuanzia leo unaponisikiliza hapa, nataka hilo jambo lililokuwa limekuelemea hakikisha halikuzuii kupiga hatua kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Jambo lolote lile, hata kama liliombewa, hata kama lilitibiwa, hata kama lilishauriwa, lakini bado likawa pale pale, likawa kama mzigo wa kuzuia wewe kupiga hatua. Leo ninasema mbele ya masikio yako, hakikisha jambo hilo alizuii wewe kuchukua hatua ya kwenda mbele.
Amina.
Hakikisha unachukua hatua na unaenda mbele kwenye maisha yako.
Amen.
My God, my Lord, my God, my Lord. Mambo magumu na mazito ndiyo yanayokuwa yakisababisha watu kushindwa kuchukua hatua ya uamuzi ndani yao. Sema mimi nisikie tena.
Amen.
Mambo magumu mara nyingi yamekuwa ni sababu ya kuwazuia watu wasichukue hatua juu ya kufanya mambo yao yanayoweza kubadilisha maisha yao. Lakini leo ninasema kwa imani, jambo lolote gumu, hata kama ni la kukataliwa, hata kama ni la kuumizwa, hata kama ni la msiba, hata kama ni la kukaliwa vikao, lisizuie wewe kupiga hatua au kuchukua hatua kwenye maisha yako.
Amina. Amen.
Kuanzia leo chukua hatua mara moja. Ni wamekukataa, sawa. Ni wamekunyang'anya watoto wako, sawa. Ni wamekufukuza kwa aibu, sawa. Ni wamekupa majina mabaya mabaya, sawa. Ni wamekuita wewe ni kahaba, sawa. Ni wamekuita wewe ni mgumba, sawa. Mambo yao magumu magumu yasikuzuie wewe kupiga hatua ya kwenda mbele. Kiroho na kimaisha, kifahamu na kibaraka, kimaendeleo na kikazi.
Amina. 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 Amina.
My God, my Lord.
Vigelegele kwa Yesu.
Iwe ni matamko yao, iwe ni visasi vyao, iwe ni karaha zao, iwe ni maneno yao, iwe ni mateso waliyosogeza kwako, jambo lolote gumu linaloweza kusababisha kukufanya kutokupiga hatua au kuchukua hatua yako mwenyewe ya kuamua kufanya mambo yako, kuanzia leo usikubali kubaki kwenye eneo hilo. Inuka upige hatua kiroho.
Amina.
Inuka upige hatua kibiashara.
Amen.
Inuka upige hatua kiamani.
Amina. Amina.
Inuka upige hatua kifuraha. Inuka upige hatua kwa kila kitu kwenye maisha yako.
Amen. Amina. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Usije ukasubiri mambo yabadilike menyewe. Mambo huwaga hayabadiliki menyewe mwanangu. Mambo huwa yanabadilika pale wewe unapochukua hatua ya uamuzi mgumu ndani yako. Hatua unapoichukua ndani yako, hata kama mambo yalikuwa hayaeleweki, yataanza kueleweka kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amina.
Yataanza kwenda menyewe kwa jina la Yesu.
Amen.
My God, my Lord. Mambo hayawezi kubadilika menyewe. Utalala utaamka, yako vile vile.
Amen.
Utaenda sokoni utarudi nyumbani, yako vile vile.
Amina.
Lakini ukiamua kuchukua hatua ndani yako, utaona mambo yanabadilika yote kwenye maisha yako.
Amina.
Chukua hatua bila kuangalia nani anasema nini.
Amen.
Chukua hatua bila kuangalia baba anasema nini.
Amina.
Chukua hatua bila kuangalia mchungaji wako anasema nini.
Amen.
Chukua hatua, nenda mbele kwa jina la Yesu.
Amina. Vigelegele kwa Yesu.
Hakuna kitu kinabadilika kwenye eneo lolote pasipo wewe mlengwa kuchukua hatua yenye uamuzi mkali. Leo ninakwambia usikubali kukaa ndani ya ugonjwa ulionao.
Amina.
Chukua hatua, nenda mbele.
Amina.
Nenda mbele, chukua hatua bila uoga.
Amen.
Chukua hatua bila uoga.
Amina.
Walikuzuia usile chochote, anza kula mara moja.
Amina, amina. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Walikuzuia usile samaki, usile matunda, usile dagaa, usile maharage, usile chipsi.
Amen. Amina. Amen.
Wamekupa mzigo mzito, hata afya yako inaporomoka.
Amen.
Umekuwa kama mtu mwenye sikoseli. Leo nimekuja na ujumbe mbele yako. Mambo hayawezi kubadilika bila kuchukua hatua mwenyewe. Weka pembeni kila maneno uliyoambiwa, alafu chukua hatua wewe mwenyewe.
Amina. Amina, amina, amina.
Chukua hatua wewe mwenyewe.
Amen. Amina. Vigelegele kwa Yesu.
Eti kisa ndoa, eti kisa ndoa imekufa, eti kisa mke wa kwanza amekuacha au mme wa kwanza amekuacha, na wa pili na watatu, imefika mahali unakaa nyumbani unalia mwenyewe, unauguza madonda ya moyo, unauguza madonda ya tumbo. Leo ninakwambia chukua hatua yenye uamuzi mgumu. Mungu akukutanishe na mtu ambaye ni sahihi.
Amina. Amen.
Inawezekana uliyekuwa naye hakuwa sahihi.
Amina.
Aliletwa ili akufundishe namna ya kuishi.
Amina.
Aliletwa ili akufundishe namna ya kumkubali Mungu wako.
Amen.
Chukua hatua, mambo yatabadilika mbele ya safari.
Amina. Vigelegele kwa Yesu.
Biashara imekufa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, connection zimekatika zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, halafu upo upo tu, upo upo tu, kama mtu mtu tu, mtu ambaye hujulikani umetoka wapi, mtu ambaye hujulikani kama umezaliwa na wazazi.
Amen.
Nataka nikwambie, hata kama connection zimekatika, leo ninakwambia Jumapili ya leo, anza kuchukua hatua pole pole. Hata kama ni hatua ndogo ndogo, hakikisha unaipiga hiyo hatua.
Amina.
Chukua hatua hata kama watu wasipokuona.
Amina.
Chukua hatua hata kama wakudharau.
Amina.
Chukua hatua, nenda mbele.
Amen.
Chukua hatua kimawazo yako.
Amina.
Hata kama uliona ni ngumu kumeza, wewe chukua hatua ya uamuzi mgumu.
Amen. Amina. Amen. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Chukua hatua. Hamna kitu kinaondoka au kinabadilika kwa wewe kukaa tu kama sanamu.
Amen.
Sanamu mahali ikiwekwa huwaga inaongea?
Hapana.
Huwaga inatoka kwenda kutembea?
Hapana.
Huwaga ina akili kujua mtu amepita?
Hapana.
Huwaga ina akili ya kujua haya ni masaa ya kula chakula?
Hapana.
Si hapana. Na ulikuwa hufanikiwi kwa sababu hukuwahi kuchukua hatua ya uamuzi mgumu.
Amen.
Umeishi katika maisha ya kuogopeshwa, maisha ya kurogwarogwa, hata kwenye mtaa wako unashindwa kujenga kwa sababu ya kutishwa, ya kuambiwa mtaa huu ni mbaya. Chukua hatua, weka mawe kwenye kiwanja chako.
Amina.
Hey, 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 hey. Chukua hatua, weka mawe kwenye kiwanja.
Amina.
Chukua hatua, tafuta flemu hata kama hauna hela ya kulipa.
Amen. Yes.
Hakuna mambo yanabadilika mwanangu. Hakuna mambo yanabadilika wewe usipokubali kuchukua hatua ngumu.
Amina. Amen.
Hata kama hatua inaumiza, chukua.
Amina.
Nisikize vizuri. Wewe unaona mtu amefanikiwa au mafanikio Unayaona kwa sura ya mbele, lakini sura ya nyuma huioni. Unaona ndoa ya mtu inapendeza, watu wanacheka, wanakuja pamoja kanisani. Umeiona hiyo ndoa kwa sura moja, lakini sura ya upande wa pili hujaiona. Kuna watu walishachukua hatua na hakuna mtu anayejua. Na wewe ni zamu yako leo, Jumapili ya leo. Chukua hatua, watu wataona matokeo. Chukua hatua kwa lazima.
Amina. Amen.
Chukua hatua ya uamuzi mgumu ili watu waje waone matokeo.
Amina. Amen.
Wataona matokeo kwa sura moja, lakini nyuma ya sura nyingine hawataona.
Amina. Amina.
Hawatajua wewe amani ulionayo.
Amina. Vigelegele kwa Yesu.
Chukua hatua kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hata kama ni hatua ndogo ndogo, utafika kwenye safari yako. Chukua hatua hata kama ni ya biashara ndogo ndogo, utafika kwenye safari yako hiyo.
Amina. Amen. Amina.
Utafika kwenye uponyaji wako huo.
Amina. Vigelegele kwa Yesu.
Je, kinachokuzuia kuchukua hatua ni nini?
Amen.
Je, ni madeni? Je, ni mume uliye naye? Je, ni mke uliye naye? Je, ni familia ya mke wako? Je, ni familia ya mume wako? Je, ni waumini wa Mito ya Uzima? Ni nani? Ni nani anayekuzuia usichukue hatua kufika kwenye malengo yako ya afya nzuri?
Amen.
Na mimi ninakwambia hivi, unapochukua hatua ndio mwanzo mpya wa mlango wako kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hakuna mlango unafunguliwa mbele yako bila kupiga hatua.
Amen.
Hatua utakayoichukua wewe kwenye maisha yako, na hiyo hatua ndiyo mwanzo mpya wa mlango wako kufunguliwa.
Amen. Amina. Yes.
Bado kuna mtu ameelemewa na mizigo ya mateso.
Amina.
Bado kuna mtu ameelemewa na mizigo ya dhambi.
Amina, amina.
Hiyo dhambi isikuzuie wewe kupiga hatua.
Amina.
Hao wachawi wasikuzuie wewe kuchukua hatua.
Amina.
Uliyekata tamaa kwa sababu ya kudharauliwa, kwa sababu hauna chochote, kwa sababu hauna sadaka, kwa sababu ukoo umekutenga, hiyo isiwe sababu juu yako. Kukataliwa kwako isiwe mwisho wa kuongea na Mungu wako kwenye maisha yako.
Amina. Yes. Woo! Napika.
Na mimi nasema kwamba unapochukua hatua ndio mwanzo wako mpya wewe wa kufunguliwa mlango wako ambao umebeba majibu yako.
Amina. Yes.
Mambo yako hayatabadilika kamwe kama hautachukua hatua kwa lazima.
Amen.
Hata wakuseme vibaya, hata wakuchukie, wewe piga hatua mwanangu.
Amen. Amen. Amina. Nisikie vigelegele kwa Yesu.
Maana hata usipochukua hatua kwenye uamuzi mgumu, bado utaendelea kubaki vile vile, bado wataendelea kukusema vile vile, bado wataendelea kukukalia vikao vile vile, bado watakuchukia vile vile, bado utaonekana hauna thamani vile vile. Lakini ukichukua hatua na Mungu utakutana naye mbele ya safari yako unayoenda.
Amina. Yes. Amina.